Sisi kukiwa na utulivu, kazi yangu mimi pekee niliyojipa na nilioamua iwe ni kuhakikisha Diamond anakula hela zake kwa amani. Kwa mtu yoyote ambaye anataka kumdisturb Lukuga kwa namna moja au nyingine, mimi nitapambana naye bila kujali ni nani, wewe achana na Harmonize yoyote, kwa sababu mimi namuona Diamond Platnumz ni mtu ametenda wema kwa muda mrefu. This time anataka kula hela zake kwa amani, na kuna watu ambao wameweka nguvu kubwa kuhakikisha hatokula hela zake kwa amani. Hao ndio tutadili nao. Kama kuna amani, it's okay. Kila mtu afanye kazi zake, kila mtu apromote ngoma zake, wasianze kumsingizia oh, alinitesa, alifanya nini, mara huo amenibania riski. Hapana. Kila sasa hivi soko liko open, kila mtu akafanye mziki wake, akafanye biashara zake, auze kwa mashabiki zake, au wakuiba mwimbo waende kwa ibe wimbo za watu waje huku, watapambana na hao watu waliowaibia. That enough. Lakini ukianza kutuambia kama Diamond sio amefanya hivi, amefanya hivi, kumsingizia, hapo mimi nashuka kama kunguru. Hata waungane wote, unanijua, walikuwa wameungana wote, Chibaba, Mwijaku, sijui nani, walikuwa wako kama 9 machawa. Nikamwambia Diamond usiongee chochote, niachie hawa hawa na wamudu. Wewe niwekee tu kwenye akaunti yangu kama milioni 30 hivi. Nikuonyeshe. Niliwasambaratisha na wote wakaja kujiunga Wasafi. Umesahau Mwijaku alikuwa Wasafi Beti, Chibaba akaja Wasafi Beti, wakawa wana promote biashara za Diamond. Kwa sasa hivi wamerudi walikotoka, ina ubaya gani? Na huyu Mwijaku unajua ni kitatange. Alikuwa Clouds, sasa hivi yuko wapi? Crown. Ni mtu ambaye yuko hivi.
Sasa inasemekana kama kule alikuwa anabaniwa sana, ndio maana ameamua kurudi.
Kitatange. Sawa, ukibaniwa si unahama, ina ubaya gani hiyo?